Naomba tufungue katika kile kitabu cha Warumi mlango wa 10 na mstari 9 na 10, 9 na wa 10 mpaka 11. Haleluya.
Amina.
Imeandikwa, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizie mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Haleluya.
Amen.
Nataka tujifunze kwa kifupi kuhusu kukiri. Kukiri kwa imani. Kukiri kwa imani. Na kabla sijaenda hapo, ni vizuri zaidi nimalizie andiko, maana na maandiko machache leo. Ile Warumi 4 tena mstari wa 16 na 17. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuhuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hebu tuseme wote maneno haya: ayatajaye yale yasiyokuwako
Ayatajaye yale yasiyokuwako
kana kwamba yamekuwako.
ya kwamba yamekuwako.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatufunza kwamba kwa maana ukimkiri kwa kinywa chako utapata wokovu. Biblia za Kiingereza zinasema mtu atakayemkiri. Sasa lile neno kukiri inasema acknowledge and declare, yani atakayetambua na kutamka au kukiri. Atakayetambua kwamba ni hivi alafu akasema hivi ilivyo, ataokoka. Haleluya.
Amen.
Kwa lugha nyepesi, manake atakombolewa, atapata au atatoka kwenye eneo fulani ataenda eneo fulani. Maana tunaposema kuokoka, manake lazima uwe ulikuwa haujaokoka kwenye eneo fulani. Na tunaposema kuokoka, hatuna maana ya kuacha dhambi tu, lakini mtu anaweza kuwa kwenye magonjwa amefungwa, akiponyoka kutoka kwenye magonjwa akaingia kwenye uzima, ameokoka. Na sasa anasema kwa maana ukimkiri Kwa lugha ile ya wenzetu, kwa maana ukitambua tu alafu ukakiri. Kwa mfano, nikitambua Josephine ni mke wangu, nitatambua kusema Josephine ni mke wangu, nitakiri Josephine ni mke wangu, biashara inaisha.
Amen.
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 Ninakumbuka sana mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Kamili, aliniambia, alikuwa anachumbia. Sasa yule mwanamke alikuwa ni msumbufu, unajua hivyo, akawa anasumbua sumbua kwenye kukubali. Sasa akaenda akamwambia yule mwanamke, nasema hivi, wewe ndiye mke wangu, ni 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 mke wangu. Akaondoka. Baadaye ndio taarifa ikafuata, basi nimekubali. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema nilienda nikajiangalia kwenye kioo, nikajiuliza, hivi huyu mwanamke ananikataa, mimi ni mbaya wapi? Ubaya wangu uko wapi? Injili ninapiga ile ya moto, ni msafi. Baba ni msafi kweli, ni msafi. Yaani akiapia tu hapa basi lazima uappreciate, ni msafi. Yaani ni msafi kweli, na ana umbile zuri, refu, kitu la Kinyarwanda Nyarwanda hii mpaka na bahati nzuri jeupe jeupe. Sasa yule mwanamke anamwambia, akajiuliza swali hivi, mimi wapi ni mbaya? Akajiangalia mwanzo mpaka mwisho, na vibaya sichani, nina mateso gani? Akaangalia kutoka kwenye kioo, yuko safi, akasema huyu ananitania tu. Cha msingi ni kukiri. Nasema hivi, wewe ni mke wangu, ni mke wangu, ni mke wangu, ni mke wangu, ni mke wangu. Biashara imeisha. Akaondoka, hela kuhitaji kusikia majibu. Baadaye anapokea majibu juu kwa juu, ni kweli nimekubali. Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiri una nguvu.
Amina.
Sasa anasema hivi, kwa hiyo ukiri ni kutambua kwamba hiki ni kitu fulani. Kwa lugha nyepesi, unaweza kawa unakiri au unatambua kwamba hiki kitu ni cha kwangu, kwa hiyo lazima ukiri kwamba ni cha kwangu. Mtu atauliza hii ni nini? Mtu mwingine atatoa majibu mawili kwa wakati mmoja. Hili ni shati langu. Atatoa majibu mawili, atakiri ya kwamba hili ni shati lakini langu. Kwa hiyo ukiri kunaashiria mambo haya mawili, kumiliki lakini kutambua. Kwa hiyo ninakiri iko hivi na mimi hicho ni changu. Na ninakumbuka mtumishi alifundisha hapa akasema unabii ukishapewa lazima ulazimishe ili utokee. Akasema utaulazimishaje? Ni kwa maombi. Maombi gani haya? Moja kati ya hayo maombi ni kukiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anafika hatua anasema hivi, Ibrahim mtumishi wa Mungu alipewa unabii. Katika unabii ule aliopewa aliambiwa hivi, Ibrahim, utakuwa na mtoto na huyo mtoto ndiye atakayekuwa mrithi. Alafu Ibrahim akatembea na umri, miaka ikaenda miaka 90, 100, akawa hali ni mbaya. Sara sasa amekoma, sasa inakuweje? Lakini Biblia inasema hivi, Ibrahim aliyataja mambo yasiyokuwako kwamba yamekwisha kutokea tayari. Na Mungu ndani ya Ibrahim vile vile aliyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kutokea tayari.
Amen.
Hiyo ndio imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msema tena maneno haya, ayatajaye yasiyokuwako
Ayatajaye yasiyokuwako
kana kwamba yamekwisha kuwako.
kama kwamba ameshakuwako.
Haleluya.
Amen.
Ndugu mmoja alikuwa na uvimbe hapa. Unajua kuna vile vivimbe vinaota wanaziita si ndezi, tezi.
Inaota hapa, ingine mgongoni, ingine wapi, nini nini, inatokea kiuvimbe kikubwa kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu, kile kivimbe kilitokea kikawa kikubwa sana hapa. Alienda hospitali wakamwambia ni operation nini, hela hela, wakataja pale, akasema sina. Siku hiyo kulikuwa na ibada kama 4 hivi kanisani. Kila ibada kulikuwa na ushuhuda. Aliomba kila ibada ashuhudie. Kwa kipindi cha kwanza kaja asubuhi akasema, namshukuru Mungu kwamba hiki kijamaa hakipo. Alafu kipo, watu wakacheka ile mbaya, yeye akaondoka zake kwenda kukaa. Ibada ya pili akaingia tena akasema, namshukuru Mungu ule uvimbe haupo. Watu wakacheka, akaenda kukaa. Wala yuko serious. Ibada ya tatu, namshukuru Mungu hiki hakipo. Akasema jamaa yuko serious namna gani? Ibada ya nne, namshukuru Mungu hakipo. Akitoka nje akikutana na mtu anambia habari ya tena, kwa sababu watu wameshasema kule hakipo, watu lazima waangalie usoni. Watu wanamwangalia usoni, anasema yeye namshukuru Mungu hakipo. Namshukuru Mungu hakipo. Asubuhi ameamka akawahi kwenye kioo akakuta hakipo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Unajua kukiri ni kuelewa na kuamini na kusema vile unavyoelewa na kuamini. Amen.
Amen.
Tunasema kukiri ni kuelewa na kuamini na kusema kile unachokijua. Haleluya.
Amen.
Yaani ni kazi ngumu tu, ni kazi nyepesi tu Neema kusema mimi ni mke wa Joseph. Unaona? Akisema mimi ni mke wa Joseph, kuna tatizo gani pale? Si alijua hivyo hivyo. Eti itakuwa ni ngumu mama. Si rahisi tu. Anajitaja tu. Kwa nini sasa anajitaja? Hii kwa sababu iko kimwili zaidi, kujitaja inaonekana ni rahisi zaidi. Lakini kwa jinsi ya rohoni ni kuelewa na kusema kile unachokielewa. Sijui mtu ananielewa eh? Yaani kama ilivyo jepesi tu kusema mimi ni mume wa mtu fulani au mke wa mtu fulani, ndivyo inatakiwa iwe vyepesi hivi hivyo kukiri katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaona, inatakiwa iwe hivyo, kukiri hivyo. Na mchungaji wangu mmoja kule Mbeya alikuwa kila siku asubuhi anaamka, anapeleka ndoo ya maji pale nje, anaweka sabuni ile ya povu, anaweka kitambaa, anaanza kuosha gari. Gari hewa. Anasema namshukuru Mungu kwa hii gari nzuri, anamwaga maji hewani, gari yangu nzuri, anamwaga maji hewani. Hivyo hivyo tu anamwaga maji. Ilimchukua mwaka, kila siku asubuhi lazima aende akamimine maji pale, anamwaga maji. Hey, asante. Mazingira ni magumu hujawahi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Huyo ndio mwenye imani. Na ndio maana hapo Ibrahim akaitwa baba wa imani, maana aliyatarajia yasiyotarajika. Hakuna haja ya kuwa na imani ya kitu ambacho tuna uwezo nacho. Yaani unaamini kwamba ninamwamini Mungu atanisaidia, nitapata hela ya kununua pipi ya shilingi 10. Ah, hiyo nayo ni imani. Yaani hata rais anaweza akakosa hiyo imani. Akasema hiyo tunamwambia tu baba, nahitaji kuamini. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Imani ni kuyatarajia yale yasiyokuwako na yasiyoonekana kwa macho haya, kana kwamba yamekwisha kuwako tayari. Haleluya. Haleluya. Sasa mwanangu hapa ataniambia eti unakiri nini? Unakiri unacho nini? Haleluya. Napenda hiyo. Kumbe tuko wengi humu ndani ya siri. Bwana Yesu atusaidie. Tuko wengi tunaohitaji ndege huku ndani. Haleluya. Nahitaji tu Mungu anipe pesa, nianze kutafuta vitu vingine, pesa pesa kidogo, ili nianze kutafuta kununua mashine ya kuoshea ndege. Unajua kuna haja hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nimekuwa nikikiri hivyo na ninaamini hivyo na ninajua hivyo kwamba sitakufa mpaka Niwe na ndege yangu, sitakufa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninaamini, na hii inanipa neema kubwa. Wakati mwingine napita kwenye mazingira magumu ambayo najua bado dakika moja nitakufa, lakini nikikumbuka sifi, basi sifi. Bwana Yesu atusaidie. Yaani hata kama nilikuwa kwenye hali mbaya sana, nakumbuka ile awe nitakufaje? Mbona bado hata sija iki awe si kweli, nitaishi mpaka niwe na kile kitu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tunasema kukiri ni kuamini na kuelewa na kusema kile unachokiamini au unachokielewa ndani ya moyo. Mimi Bwana ni mfanyabiashara wa kimataifa. Amen. Unasema namshukuru Mungu kwa kweli mpaka sasa nimeshakuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Wanakuuliza, kwa hiyo mtaji wako ni bilioni ngapi? Huo unaenda China, unaenda wapi? Naambia bado sijaanza kwenda, ila niko kwenye process. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo inavyokuwa. Kila siku nikisinzia, nikifumba macho, nikifungua macho hivi, ninaona ni ghorofa yangu safi. Na pale juu nimeweka kiwanja changu cha helikopta na ninajua itakuja tu.
Amen.
Yaani haina swali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nakuwa nikiona hivyo najiuliza, helikopta na ndege kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya mikutano zaidi ya miwili kwa siku. Kwa sababu wakati wa kurudi Yesu Kristo umekwisha kufika sana. Amen.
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 Anasema yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kutokea tayari. Mwanafunzi aseme mimi nimekwisha kufaulu, mimi nimekwisha kufanikiwa. Asiye na nyumba aseme ninayo nyumba. Ndio Biblia inavyosema. Anasema aliye dhaifu aseme mimi sio dhaifu. Si ndio Biblia inavyosema jamani?
Amen.
Na aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni jambo dogo. Dada mmoja alinijia akaniambia, kaka, damu yangu ni chafu sana, yaani ni chafu kupita kawaida. Nikamwambia ugonjwa wake, akaniambia unavyoona daktari ameniambia hivyo, unavyoona hizi usoni na majipu na magonjwa yasiyoeleweka, unavyoyaona hivi yanatokea tokea, unaona kila mara mara na hivi na hivi na hivi. Hivi ndivyo ambavyo daktari ameniambia shida ni damu chafu. Nikacheka. Nikamwambia sasa unasemaje? Anasema nimekuja uniombee. Nikamwambia wewe si Mkristo? Anasema eh. Nikamwambia kwa hiyo unaamini kwamba Mungu atakuponya? Akaniambia mimi naamini ukiniombea. Nikamwambia basi sitakuombea, wewe mwenyewe uamini Mungu mwenyewe. Na nini? Nikamwambia sio ngumu kuamini. Alikuwa ameweka mkono chini. Nikamwambia nyanyua mkono, akanyanyua akaweka. Nikamwambia rudisha, akarudisha. Alafu bila mimi kumwambia akahamisha ule mkono akaweka hapo. Nikamuuliza, unafahamu viungo vyetu vinaishi kwa imani? Akasema namna gani? Nikaambia, umejiuliza maswali mangapi ili kunyanyua mkono kuweka hapa na kushusha na kutoa hapa na kuleta hapa? Umeshawahi kufikiri kwamba inaweza ikashindikana wewe kunyanyua hivyo? Akasema labda niwe na umwa. Nikasema kwa hiyo kuna uwezekano wa kushindikana kufanya hivyo? Akasema yeye. Akasema kwa hiyo ukinyanyua ni kwa imani. Akacheka sana. Nikamwambia ukikubali kuamini hivi hivi unavyoona, yaani imani ni urahisi kiasi hicho, kama utakuwa ujisumbui ukaamini kwa kufanya hivyo tu, kama nikitoa hapa nikiweka hapa ndivyo ninavyoamini, yaani husumbuki kuamini hivyo, basi hivyo ndivyo itakavyokuwa. Akasema ninaamini. Nikamwambia hivi ndio ulivyoamini ndio umeshapokea. Asubuhi akanifuata akasema, kaka, nimelala hujaamini. Alafu angalia, mpaka ninaona kama yanapungua. Nikamwambia na jioni haitafika ikiwa utakiri hivyo. Akasema na jioni isifike. Nikasema haya. Kesho yake tukakutana, akaniambia kaka, aise, imani ni kitu kitamu sana. Nikamwambia basi endelea kuamini hivi hivi.
Unaona, ni swala la kuamini na kusema kile unachokijua. Bwana Yesu atusaidie. Yaani kama ambavyo hivi mimi sijawahi kuelewa, sijui akina mama anaenda hospitali kwenda kujifungua. Yaani anajua kabisa ni mjamzito. Anaamini yetu kama nina mtoto. Haamini kama kunawezekana kuna jiwe huko tumboni, au kuna ng'ombe kiko huko ndani, au kuna kidudu fulani kinarukaruka huko tumboni. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini anaamini na anaenda hospitali kabisa, anajua yaani nikitoka pale hospitali mimi nitakuwa niko na mtoto wangu. Yeye ameshatarajia, hana mashaka juu ya hilo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini usimwamini Bwana kwenye mambo mengine kama hivi hivyo? Bwana anahitaji tu tukiri. Anasema kwa maana ukikiri tu itakuwa hivyo hivyo. Endelea kukiri asubuhi, mchana na jioni. Iwe ni sehemu ya dozi yako kuliamini neno la Bwana na kulitumaini vile vile linavyosema, ili Mungu atende kama unavyoamini. Cha kushangaza ni kwamba tuna maandiko mengi, lakini yale machache tuliyo nayo hatujayafanyia kazi. Haleluya.
Amen.
Kwa maana ukikiri na kuamini itakuwa hivyo hivyo. Kiri kweli. Sehemu nyingine anasema ukaiamini ile kweli yenyewe itakuwa ni kweli halisi, au itakuwa ni kitu halisi kilichotokea. Ndio maana kwenye kitabu cha Ibrania 11 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyotarajiwa. Amen.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyofanya nini?
Tarajia.
Yasiyotarajiwa, kana kwamba jambo hili halitarajiki kwa akili za kibinadamu na wala halijulikani kwa akili za kibinadamu, lakini linatarajika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi tunakumbuka ile mkaka mmoja tulimwombea hapa akiwa anaenda chuo. Tunakumbuka ile kaka tulimwombea hapa akiwa anaenda chuo kutoka Mashati eti. Alikuwa anaondoka kwenda chuo akitarajia Bwana atamfanyia ufadhili akiwa hata shilingi moja hana. Na tukatamka hapa miracle money. Na siku ile kweli akiwa njiani tunaenda akapigiwa simu na mtu. Aisee, vipi umepata pesa ya kwenda chuo? Akasema bado sijapata. Basi natuma 500,000. Jioni yake mtu mwingine anamwambia vipi umepata hela ya chuo? Akasema bwana, hata ningepata nauli ningechukua. Anambia basi hakuna shida, 200,000 ninarudisha.
Amen.
Hana mkopo na anaishi chuoni na analipa ada na analisha familia na familia inaenda na pesa inaendelea kuja kwa imani. Haleluya.
Amen.
Anaishi kwa imani na analipa ada na yuko da, hana kazi. Haleluya. Mtu mmoja akasema kama sio Mungu Israeli na aseme,
Sasa.
kama sio Mungu Israeli na aseme.
Sasa.
Sasa unapita wapi? Una mazingira gani yasiyokirika na kuchukua hatua ya kiimani? Kama huyu alikiri, akaamini, akatarajia, akafanya, akaenda, na imewezekana. Mungu hawezi kuonekana katika tambalale tambalale. Haleluya. Tambalale tunayoisema iko kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili ni ngumu sana. Ndio maana watu wanaimba tambalale kwa Yesu nini nini. Tambalale kwa Yesu kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili ni mabonde na milima. Lakini tunafanyaje? Tukiangalia na kuona kama ulimwengu unavyoona, hatutakiri wala hatutakaa tufanikiwe kwenye maisha yetu ya imani. Ndio maana walokole wengi tumekata tamaa. Walokole wengi imani au ulokole umekuwa dini yetu. Walokole wengi ulokole umekuwa ni sehemu ya dini Ya wazazi wao, wengine wameishi kwa sababu ni hivyo, lakini hawaoni faida ya kuokoka. Ndio kweli, kwa sababu hawataki kutembea kwa imani na kukiri kwa imani na kufanya kwa imani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Katika miaka ambayo sikufikiri kama ningepata gari ni pamoja na gari yangu ya kwanza, sikuwahi kufikiri. Wakaniomba akaniambia, nilikuwa tuko kule kwenye kazi maalum, nikamwambia jamani, mwakani naenda kuanza huduma na nimesimama mbele yenu, naomba mniombee kwa sababu kule naenda kuanza huduma ni mbali, na kwa sababu ni mbali nahitaji gari. Basi na mimi nilikuwa nimeongoza hayo maombi na nikamwambia basi mniombeeni na mimi. Alafu nikasema namshukuru Mungu kwamba nitapata gari. Ukweli halisi, mimi na mke wangu tulikuwa tunajua siri yenyewe halisi, kwa kuwa tulikuwa na 200,000 tu na gari tulipata kwa milioni 14.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaniomba akaniambia milioni 2 inakuja. Akaleta. Ni rafiki yangu sana nampenda. Milioni 2. Kasema inakuja ile milioni 2, akawa wa kwanza kuleta. Milioni 14 ikafika na tukanunua gari.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Januari, yani ni Desemba tunakiri, alafu Januari mwishoni tunanunua gari. Hatujawahi wala hatujajiandaa. Bwana Yesu atusaidie. Yaani hata hatujajiandaa kwamba sasa tunafanyaje, hata pa kuanzia kufanya gia moja mbili, shia wapi, hamna, hatujajiandaa. Gari imekuja, hata pa kuwashia hatujajua. Mwamini, mkiri, mtumaini, atafanya.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwamini, mtumaini, atafanya. Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu ambaye yeye mwenyewe huyataja yasiyowezekana kana kwamba yamekwisha kuwezekana tayari, alafu yatatokea, kwa maana aliyesema ni Mungu, ndio the last say. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema neno la mfalme lina nguvu, wala hapana awezaye kusema ni nani kasema nini. No one can question what God says. If God says yes, it is yes.
Yes. Amen.
Haleluya. Mungu akisema ndio, hapana atakayeweza kusema hapana, hakuna. Ni nani sasa? Ndio maana tunasema na Mungu hata kuna haja ya Mungu kushuka kutoka juu mbinguni aje na yeye vile vile alipo aanze kuambia mama nani unayo gari. Wewe ndio Mungu yuko ndani yako, alafu unatakiwa useme ninayo gari. Kwisha. Haleluya.
Amen.
Ni wewe wa kusema, sio Mungu atoke juu aishakwambia tamka utakalotamka ndivyo itakavyokuwa. Mbona mimi naona ajabu. Mbona wakati wa kuokoka hujawahi kurudia kujiongoza sala toba? Umeshawahi kurudia kujiongoza sala toba? Si ulikiri mara moja tu na ukaamini kwamba umeokoka. Kwa nini usikiri mara moja au na zaidi au mara zote kwamba una kitu kingine kivyepesi kama siku ile ya kwanza?
Amen.
Usijiangushe, jitamkie cha kwako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ninayo ndege.
Amen.
Haleluya, ninayo ndege.
Amen. Yes.
Bwana wewe, mimi ni mhubiri wa kimataifa bwana.
Amen.
Sio muda mrefu itabidi niwaambie bye bye. Kuna watu wamejiandaa kwa kimataifa hapo. Haleluya.
Amina.
Na Mungu kwa taarifa aliyokuwa amenipa Mungu, nina miaka miwili tu mbele yangu ya kwanza huduma ya kimataifa.
Amen.
Sasa ninaamini watu wengine vile vile watakuwa wanaangalia hivi hivi tu, na wengine watasema tulikuwa naye Urauri. Haleluya.
Amen.
Ni wengi tu watasema tulikuwa naye Urauri. Asante na kushukuru, na nikikusikia ukisema nitakwambia nashukuru kwa kunilea. Inawezekana uliwahi kunipa ndizi, mayai. Bwana akukumbuke, lakini kwa sababu wewe hukuwahi kukiri hivyo basi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hivi ndio tumepanda boti, tunaelekea ng'ambo ya pili. Haleluya. Na Unamchajia tu wewe, hey, mimi mzima bwana. Ndugu yangu hapa alikiri akasema, eti kuna sukari wapi? Imetoka wapi? Kwa nani? Ya nani? Imetoka wapi? Nani? Mimi? Wapi? Haina. Haipo. Sina sukari. Akasimama hapa, nakumbuka sana. Siku hiyo ametoka hospitali amekuja hapa. Bado hana nguvu kabisa. Lakini akajawa na neno la kinabii, akatamka kwa ujasiri. Alafu ikawa na imekuwa. Jamani, utashindwa kukopi hata kwa jirani jamani. Hata kuangalizia tu. Angalizia basi hata kwa jirani, ambia si wewe mbona ulikiri alafu ikawa. Bwana Yesu atusaidie. Aidha tunakataza jamani, usikopilizie kule shuleni. Lakini kwenye imani kopilizia, chungulia tu ile imekuwa imekuwa bwana na mimi hivyo. Haleluya. Haleluya. Kopi. Mama amesema nimeenda pale bwana, nikakuta mtu anaumwa, nikamwambia simama kwa jina la Yesu, akasimama akaja mpaka kanisani. Kwa nini wewe usikopi na wewe? Bwana Yesu atusaidie. Haya mambo yote Mungu alishayathibitisha maishani mwako. Umemwona Mungu akiokoa ukihubiri, umemwona Mungu akiponya ukiombea, umemwona Mungu akijibu ukiomba, umemwona Mungu akifanya kwako wewe mwenyewe, umeona Mungu akisema na wewe kwenye ndoto. Kwa nini umwamini katika hayo uliyo nayo? Yakini leo itakuwa.
Amen. Woo!
Haleluya.
Amen.
Yakini tu, yaseme hii mimi ni hivi Bwana, imekuwa hivi, mimi ni hivi Bwana, mimi ni hivi, amini na itakuwa. Haleluya. Mifano iko mingi kupita kawaida. Nikutana na mtu, namkumbuka dada yangu hapa, anasema ameenda zake sokoni, alafu mtu akamwambia kwani hutaki na hili, chukua basi na hili. Unaona mama, lakini anza kukiri kwamba mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Unaona, tunaanza na hatua ya kwanza. Biblia inasema hivi, hatua ya kwanza ni ya nani? Ya mwanadamu. Hatua ya pili ni ya Bwana. Haleluya. Anza na hatua ya kwako ya kukiri, alafu mwachie Bwana afanye.
Amen.
Unaanza na hatua ya kwanza, hapana, mimi hapa nilipo sio nafasi yangu, nahitaji nafasi ya pili. Ndio hivyo kile hapo utashangaa, hatua ya pili Bwana atafanya.
Amen.
Yeye anasema kwenye ile Zaburi ya 37 mstari wa 5, si mtapata mtu yuko chapa hawezi kusoma. Zaburi ya 37 mstari wa 5 anasema neno pale la ajabu sana na zuri sana. 37:5. Kama kuna mtu amepata changamkia hapo. 37 mstari wa 5. Amen.
Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini na yeye atafanya.
Amen. Unaona? Umkabidhi, yani maana yake umtaje yeye kwenye njia zako. Kwa lugha nyepesi kwenye Biblia hiyo, kwenye kitabu cha Isaya, neno hilo njia linamaanisha mikakati au mipango au nia yako. Amen.
Amen.
Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nini? Unataka kuwa na kitu gani? Mwambie Bwana ninataka hiki, alafu kiri, Bwana atafanya.
Amina.
Haijalishi kikubwa kiasi gani. Na nikwambie, Mungu hujitukuza sio katika madogo, katika makubwa. Haleluya.
Amen.
Mchungaji wangu yule aliyekuja hapa baadaye, wakati tunaomba siku moja akanisikia mimi niko busy, ninasema Mungu, naomba Mungu unisaidie katika maisha yangu niwe na ndege. Tulikuwa tunaomba mambo makubwa makubwa, maana yeye alikuwa anataka watu 10 kanisani kwake, na mimi nikawa na mambo ya kwangu. Mungu, nataka ndege yangu, na siku moja Bwana ikiwezekana mimi na treni yangu, maana ninaona kuna uwezekano Bwana iwe hivi na hivi na hivi, naomba Mungu. Sasa wakati amesimama akasema, jamani, tusiombe mambo yoyote mradi amekuja kuja tu. Usiombe habari ya mtu kuwa na treni, sasa utaendeshea wapi? Ndege sasa utaweka wapi? Na mimi nilikuwa sijawahi kujua kama mtu binafsi anakuwa na ndege. Lakini ndani yangu kulikuwa kuna wakati tangu niko olevo. Kuna watu kwamba bwana utakuwa na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema yule mchungaji akanidiscourage kidogo kwa mwaka ule, nisikurudia tena kuomba. Kwa sababu nilianza kukubaliana na wazo lake kama sasa, yaani kweli nitapaki wapi? Alafu treni nitaendeshea wapi? Na nitajenga reli yangu itakuwaje sasa?
Anyway, nikaacha kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nikashangaa juzi mwaka huu nilikuwa naangalia kwenye mtandao nakutana na Gwajima ameagiza treni yake inakuja tena sio ya kawaida, ya umeme. Na alipotangaza tu kwamba tutanunua treni yetu, alipotangaza tu tutanunua treni yetu kanisani, alitangaza hivyo, tutanunua treni yetu na itakuwa inapeleka watu kwenye mji wetu unaitwa mji wa Mwanakondoo. Amenunua mji, kama vijiji vitatu hivi amenunua pale eka 500. Siulizi kama sio 500 ni zaidi, kama sio 500 1500. Kule Dar es Salaam, mji mkubwa sana. Alafu kule washirika wake wote ndio wamepata viwanja kule, amewapa washirika wajenge wajenge. Kule kutakuwa na mabenki ya walokole, askari walokole, mfungua geti mlokole, biashara walokole, maduka walokole, kila kitu walokole. Haleluya! Hayo ndio majitu ya imani. Unaona sasa? Kila kitu walokole. Amekwenda kule akasema na gari itapita pale, inaitwa treni ya kuingiza watu kwenye mji wa Mwanakondoo. Hey, alipokiri hivyo tu akashangaa wiki chache tu baadaye mtu mmoja akamtembelea akamwambia, bwana, ninamshukuru Mungu nimepata mji wa Mwanakondoo na kule nimeweka na kiwanja cha ndege tayari na mji umeshaanza na ramani ya kanisa imeshapatikana, nataka kujenga kule na watu wameshaanza kujenga, lakini nitaleta reli kule kwa sababu kubwa pembezoni, nitapitisha treni hiyo inapita. Akasema unasemaje? Akasema ndio. Mbona mimi sijawahi kufikiria hivi? Akasema ndivyo ninavyoamini. Akamwambia okay, basi mimi nitaleta kichwa cha treni. Asingesema, atuambie, asingesema,
Angewezekana, angesema hapana.
angepata, angepata.
Hapana.
Mkiri Bwana popote naye atafanya.
Yes.
Kiri tu. Mimi Bwana, duka langu ninamshukuru Mungu mpaka sasa lina tembelea mtaji wa milioni 30. Watu wanaanza kuchanganyikiwa, milioni 30 ndio biashara yako? Wanakuja na mtu na kibanda unauza biskuti. Anasema hii ndio milioni 30. Naambia hapana shida. Wewe si uone mimi ndio nayeona kuna milioni 30 hapo, unasema nikukopeshe. Ila sikopeshi. Haleluya. Haleluya. Sipati mtu ambaye anasema ninayo kweli mimi biashara. Jamani.
Amen.
Haleluya. Yaani nasikia kabisa fukuto kuna watu wanahitaji biashara. Na nasikia moyoni mwangu hivi. Kuna watu wanahitaji biashara. Mtaji. Ila kila siku yeye anawaza sina mtaji. Nani akakwambia hauna mtaji? Tunao wewe. Haleluya. Upo na inawezekana. Haleluya. Eti ulianza ukiwa na mtaji mkubwa tena bila mtaji. Bila mtaji akaanza. Na wewe ulianza ukiwa na milioni ngapi? Huyo kabisa. Huyu sasa kazidisha 200 ya Tanzania. Ya Tanzania. Sasa unasubiri nini? Jamani, si tumwambie Bwana tunaweza?
Amen.
Tumwambie Bwana tunakuamini. Wote kwa pamoja tuseme tunakuamini.
Tunakuamini.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini inawezekana? Katika shilingi 200 mtu anaanza. Jamani, tumeona Jumapili hapa alikuwa anasema, sijui alikuwa anasema kwa imani, mimi sijui. Lakini akasimama mwanangu hapa kabisa moyo wangu sana. Akasema mimi nitaleta 100,000 kwa ajili ya semina. Na tulikuwa tuna zero kwenye akaunti yetu ya semina. Lakini mzee naleta 100,000 hivi kutoka kwenye 200 mpaka anatoa mtu 100,000. Jamani, hivi ni miaka 20 imepita. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unasubiri nini? Anza kwa imani. Anza kwa imani. Haleluya. Vile vitu unavyofikiri haviwezekani ndio anza navyo. Unavyofikiri haviwezekani, anza kiri alafu anza, kiri alafu anza, kiri alafu anza.
Amen.
Mimi bwana nataka nianze kuuza mboga mboga.
Naanza kuuza mboga mboga mwaka huu, na hizi mboga mboga Bwana ndizo zitakazonitoa mpaka nje ya nchi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na zitakutoa. Na mimi nakuhakikishia hakuna mfanyakazi tajiri. Ushaisikia? Kwa sababu kila mtu anayeitwa mfanyakazi lazima kwanza awe na akili ya utumwa. Ndio utaweza kuwa mfanyakazi. Kama hujawa na akili ya utumwa huwezi kuwa mfanyakazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi tunaelewana?
Ni kweli.
Tunaelewana?
Amen.
Yaani lazima uwe na hiyo akili kwanza. Unajua kuna watu wengine wanatamani wangeenda shule. Shule si sababu ya kufanikiwa.
Hapa.
Tuko pamoja. Na wanafunzi wangu huwa nawaambia hivyo shuleni. Usipende sana elimu kwa sababu itakufanya kuwa maskini. Jamani, Maulidi amesoma mpaka na profesa eh?
Hata darasa la nne sijui.
Sio amesoma sana eh?
Hapana.
Na matajiri kule wote Tarakea wamesoma sana.
Hapana.
Kina Tilishi, kina Dar Express. Wamesoma sana?
Hapana.
Hapana, hii shule ni kwa ajili ya kung'amua tu baadhi ya mambo basi. Na mara nyingi elimu ya Tanzania inakuandaa kuwa mtumwa bora, mwaminifu. Ndio maana ukienda kule lazima ukiri. Ndio, na hapa na kwa hapa. Itakuwa mwaminifu. Ehe, ndio. Unakiri vizuri kwamba nitakuwa mtumwa mwema. Ndio maana tunaitwa watumishi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au niambie mama, hawasemi mtumishi kule? Anasema mtumishi. Mtumishi, mimi mwalimu wa Kiswahili najua mtumishi imetokana na neno mtumwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tufike hatua tuanze kukiri kitu kingine, na ukiendelea kwa mfanyakazi muda mrefu akili itadumaa, utakuwa ni mtu na kwa nini? Kwa sababu hivyo, yaani kama mimi leo ukiniambia acha kazi, unanisababishia pressure. Kwa sababu nilishazoea kwamba mwisho wa mwezi nitapata hela. Sasa nikaacha leo nitaenda kupata wapi pesa? Na sina chanzo kingine cha pesa. Kwa hiyo niambia tu Bwana acha kazi. Hata kama hiyo hela hiyo kazi haiingizii hata hela. Hata haiingizii faida yoyote. Lakini ukiniambia acha, pressure. Sasa unaanza kuwaza Mungu wangu, tarehe 1 mpaka tarehe 30. Hata nikimwambia mtu nikopeshe, sasa nikopesha. Yesu hawezi kunikopesha. Itakuwaje? Nitafanyaje? Mungu wangu, haiwezekani. Hata kama ninapata mshahara kidogo, lakini kwa sababu watu wanaamini ni mfanyakazi wanaweza kanikopesha kidogo. Na siku hizi watu wanakopesha walimu aisee. Dereva bodaboda mmoja nilimwambia na nimeshuka nimetoka zangu huko nikashuka nikamwambia bwana naomba nipeleke nyumbani, na akaniambia shilingi 2500, 3000, 2500 sijui. Nikamwambia ah bwana, mimi huwa naenda na 1500 pale. Akaniangalia sana akasema, wewe ni mwalimu? Nikasema eh, mimi sibebi walimu maskini bwana. Akaniambia chukua bodaboda mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Nikajihisi mdogo. Wenzake wakamwambia bwana tu unafanya nini hivi, sio vizuri bwana. Twende mwalimu bwana. Haya bwana, asante. Na yule jamaa akawajibu kwa kiburi akasema, mimi mshahara naopata wewe mimi na uwezo wa kumlipa kwa bodaboda hii na mlipo huyu mshahara. Kwa hiyo mimi anitishia walimu wake. Nikakaa kimya. Nikapanda bodaboda yangu 1500 yangu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Hebu naomba kama wewe unafanya kazi kwa mtu, sema na kuchukia kwa mfanyakazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Unaona hiyo habari kwamba anafika hatua ni kweli akijumlisha hela yake inanizidi.
D. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tukiri kwamba tunaweza tukatoka hapa kwa imani, alafu tuamue kufa na kupona, tuanze kwa imani.
Amina.
Israeli wakaambiwa hivi, amini hili neno. Ndio maana hata mfalme nani akasema, waaminini manabii wa Bwana, watakachosema amini, alafu fanyeni hivyo. Wakaambia zungukeni siku ya kwanza Yeriko, zunguka siku ya pili Yeriko, siku ya tatu na siku ya saba zunguka mara saba. Subirini muujiza wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa tatizo wasomi na wengine na nini wanakuwa na wanafikiria sana. Ndio maana hata zamani Mungu alikuwa hapendi kutumia watu walioenda shule sana, kwa sababu wale walioenda shule sana sometimes ni wakorofi. Anaanza kuwaza waza, kufikiri fikiria, calculate mambo. Sasa hapa itakuwa ni hivi, kwa kufanya hivi na nini na nini, hii itakuwa hiyo nini.